Kizaazaa kilizuka katika benki ya Equity tawi ya Ngao Avenue eneo la Kisumu baada ya majambazi wanne waliojihami na silaha mbalimbali kushambulia benki hiyo takriban saa 5 asubuhi. Maafisa wa polisi wakiongozwa na kamishna mkuu wa polisi eneo la Nyanza Karanja Muiruri wakifika katika eneo hilo ili kukabiliana na majambazi hao. Majambazi hao wakiwatupia maafisa wa polisi vitoa machozi, ikionekana kama njia moja waliopania kutumia ili waweze kutoroka.
The police did not fire tear gas. It is the criminals who are firing tear gas to us. So we cannot fire tear gas. It is the criminals who are firing tear gas to us, and we have the sample. That tear gas is, we know, I don't know where it comes from, but it's somewhere. We don't have that tear gas. Yes, we have the
Kulingana na polisi, majambazi hao waliingia katika benki hiyo kama wateja, wengine wakisubiri nje ya benki hiyo na baadaye kurusha vitoa machozi ndani ya benki hiyo, wateja wakitoroka.
Kuna watu walikuja wakaingia na wengine wakabaki nje ya bank, na kwa harakati hizo hapo ndani ya bank kuna tear gas ilirushwa, na wakati hiyo tear gas ilirushwa ilileta msisimuko kwa wale customers wale walikuwa ndani. Nikapata habari, nikapigia Regional Police Commander, akakuja hapa na other officers kuja kuona what was happening. One of those suspects, na hatujui, aliandika kanoti akapea mama, akaambia mama, "Niwekee 100,000 hapo na tukoane na usipofanya hivyo tutakumalizia."
Polisi waliwakamata wote waliokuwa ndani ya benki hiyo ikiwemo wafanyikazi wa benki ya Equity na kuwapeleka kwenye kituo cha polisi kufanyiwa uchunguzi zaidi.
Wale watu wote walikuwa kwa bank tuchukue wote tupeleke kwa police station ili tuweze kusearch tujue ni nani alihusika. So as we are talking, most of the people are at the police station. We want after this to go and do another search. And if we found anybody whom we suspect to have been involved in this particular act, appropriate legal action is going to be taken, and we are going to inform you by tomorrow because we want to give the police the maximum time to make sure that they get the truth of the matter.
Benki ya Equity kupitia mtandao wake wa kijamii wakisema kwamba hakuna mfanyikazi yeyote wa benki hiyo aliyejeruhiwa wala hakuna pesa zozote zilizoibiwa. Hii ikiwa ni mara ya pili kwa benki hiyo hiyo imevamiwa.